Katika mnyororo wa thamani tumekuwa tunafanya kazi na vikundi vya wakulima mbalimbali hasa katika bonde letu la Mbarali, Kamsamba huko na Kyela pia. Lakini katika mnyororo huu wa thamani tumekuwa hatufanyi kazi wenyewe kama Raphael Group. Tumekuwa tunafanya kazi kama Raphael Group tukiwa pati na Benki ya Kilimo TADB. Tumekuwa na hayo mahusiano makubwa kabisa katika kufanya hiyo kazi ya kilimo, kwa maana kwamba Benki ya Kilimo wao wamekuwa wanahusika moja kwa moja kwetu, hasa katika kuhakikisha tunapata product iliyo bora. Ukinichukulia kama sisi kampuni ya Raphael Group tuliweza kukaa na Benki ya Kilimo wakaweza kutukopesha machinery, lakini pia tulipokuwa tunachakata tulikuja kugundua tuna mapungufu kwenye mashine yetu. Tukanunuliwa mashine moja inaitwa Color Sorter mashine ambayo ni moja kwa moja fedha zilitoka benki na kutununulia mashine na tukaendelea kufanya. Lakini pia tumeweza kupata kikaushio dryer kwa ajili ya kukaushia mpunga. Lakini tumeenda mbali zaidi mpaka sehemu ya kuhifadhi. Maana yake Benki ya Kilimo wameweza kutukopesha fedha tukajenga maghala makubwa kabisa ambayo yana square mita 1800 kwa kila ghala. Tumejenga maghala matatu. Lakini katika mnyororo wa thamani kumekuwa na faida mbalimbali ambazo zinajitokeza. Faida ya moja kwa moja kwa wakulima wadogo kwa sababu wanapata soko kupitia sisi, lakini wanapata na wao mikopo midogo midogo kupitia Raphael Group. Sisi baada ya kukopa Benki ya Kilimo na wao tunawawezesha pembejeo, lakini tunawawezesha pia kupata nafasi sehemu ya kuhifadhi mazao yao baada ya kuvuna. Kwa maana ya kwamba hiyo space ambayo tumeipata kutoka Benki ya Kilimo TADB, ukiangalia hizo ghala tatu ni karibu square mita 5400. Maana yake ni sehemu kubwa ambayo wanaweza kutunza magunia ya mpunga sio chini ya gunia 80,000. Maana yake hawa wakulima wote walikuwa hawana sehemu ya kutunza, lakini sasa hivi wamekuwa na sehemu ambayo wamepata hifadhi.
Kitu ninachoweza kumwambia Raphael Group, asante sana. Tunamshukuru kwa kutufungulia mashine hii na kampuni hii, kwani imeweza kutusaidia, tumeepukana na changamoto za mitaani. Na pia labda nimwombee tu Mungu azidi kumpa moyo huo huo, azidi kuwasaidia na watu wengine kama mimi.
Kwanza tumekuwa na uhakika wa soko, ameturahisishia uhakika wa soko, limekuwepo la uhakika, lakini pia sehemu za kuhifadhi mipunga yetu zimekuwa ni za uhakika zaidi, kwa sababu mashine zingine ni tofauti na hapa. Mashine zingine kunakuwa na wizi, wizi unakuwa ni mkubwa, lakini hapa kitu kama hicho kinakuwa hakitokei. Ukiweka mzigo wako na ukuta kama ulivyokuwa umeuacha.
Sisi kama kampuni ya Raphael Group tunaendelea kuwashukuru Benki ya Kilimo TADB kwa maana ya kwamba wamekuwa wanatunufaisha sisi, lakini wananufaisha wakulima kupitia kampuni yetu.
KilimoKinaBenkika.